Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Wanafunzi kutoka Chuo cha Taaluma ya Polisi Dar es Salaam DPA wameihamasisha jamii kujitoa kuwasaidia watoto wa kike wanaoshindwa kuhudhuria masomo wakiwa kwenye kipindi cha hedhi kwa kukosa taulo za kike. Wakizungumza baada ya kuwasilisha mchango wao katika ofisi za East Africa TV, wameeleza kuwa wameamua kuchangia taulo za kike ili kuwaondolea adha watoto wa kike katika kipindi cha hedhi katika juhudi za polisi kuendelea kuwa karibu zaidi na jamii.
Tumerudisha kwa jamii tunaoifanyia kazi ili waone sisi ni sehemu ya jamii, ili tuweze kupata taarifa, lakini pia kupunguza uhalifu pamoja na wahalifu.
Tuliona hilo changamoto na hata tulivyokuwa tumepanga shukurani yetu iende wapi, tukaona na mthamini ni sehemu sahihi, kwa sababu wale watoto wanahitaji msaada. Tunatamani wale watoto wasome, wafikie ndoto zao, lile jambo lisiwakwamishe wao kufikia ndoto zao.
Tuliona katika kutimiza miaka hii 9 ya utumishi ndani ya jeshi la polisi, tuliangalie basi ili kundi ambalo limekuwa likipata changamoto katika kupambana na hali zao katika masomo yao, hususan hao mabinti ambao wako mashuleni.
Tuendelee na Kurasa. Mtoto mmoja aliyefahamika kwa jina la Chakutu Lalaitu Supiet mwenye umri wa miaka 10, mkazi wa Ngumumu, kijiji cha Ndaleta, wilaya ya Kiteto, mkoani Manyara, ameuawa na tembo huku wenzake wanne wakinusurika kifo baada ya kukimbia. Tukio hilo limetokea usiku wa kuamkia Septemba 16, 2023 wakiwa wamelala baada ya tembo huyo kuvamia makazi hayo na kukuta wamelala kisha kumuua mtoto huyo huku wengine wakinusurika kwa kukimbia usiku huo.
Na tembo huyu amekuwa mmoja ambaye amekuwa sasa ni matatizo mpaka sasa hivi unakuta ana majina ya watu kwamba anatembea mwenyewe tangu ile ajali aitoe tena pale eneo la Ngabolo, ni huyo huyo anatembeaga peke yake.
Kwa hiyo baada ya mazishi tunataka serikali yatupe majibu ambayo itakuwa sahihi sana juu ya maisha yetu, kwa sababu tumepoteza mazao na tumeanza kupoteza watu.
Mkuu wa wilaya nimeongea naye, ingawa kuna sehemu alikuwa ameenda, na alinijulisha kwamba atakapotoka huko ataniuliza kwamba tumefika wapi kwa ajili ya yeye naye kuweza kufika hapa. Lakini hapa hapa tukiwa pia tumekaa, mheshimiwa mbunge naye amepiga simu, amepata hizi taarifa na hawana chochote wanachoweza kuisema kwa sasa hivi, ni pole.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wadau wa mazingira wamehimiza wananchi kutunza mazingira sambamba na kutaka kupunguza ununuzi wa vifaa vya mtumba kama vile viyoyozi na mafriji. Wameyasema hayo leo wakati wa maadhimisho ya siku ya usafi duniani eneo la Jangwani Mafuso jijini Dar es Salaam, huku akisisitiza kuwa usafi wa mazingira ndio suluhu ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi.
Lengo kubwa kuwapa wananchi elimu namna gani tunaweza kuyatunza mazingira kwenye swala zima la usafi na swala zima la pembezoni za majengo kuweza kupanda miti. Watu wanaoleta mafriji used au viyoyozi used, manake wapunguze au waache kabisa, kwa sababu gesi inayotumika kwa vifaa used ndo vinaweza moja kwa moja kuathiri hiyo tabaka la anga ya ozoni.
Wananchi wa Jangwani tumehamasika kwa hilo na tutaendelea kufanya usafi Jangwani kwa kila mara, sio leo tu tuwe mwanzo na mwisho, hapana. Kutokana na maongezi ambayo tumeambiwa leo na viongozi wetu kwa ajili ya siku hii, tutakuwa tunashirikiana nao na wanajangwa wote watakuwa wanafanya usafi kila mara.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Gerard Nyangali. Endelea kuangalia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.